Tukushukuru wewe mwenyewe kwa maono na mitazamo, kwa namna ambavyo unatamani kuona jambo la auctioneer na brokers linakaa sawa likifuata sheria, kanuni na taratibu ambazo zinawaongoza ndani ya wilaya yako. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni wazi kama alivyoongea hapa Kamanda Mtatiro, ziko changamoto mbalimbali ambazo zipo tunazipokea kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, ikiwa ni sehemu ya kusimamia ulinzi na usalama ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umeona ni vyema leo tukae kwa pamoja ili tutambue mipaka na majukumu yetu ambayo tumekasimiwa na serikali hii kama auctioneers pamoja na court brokers ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni. Nitumie fursa hii kukukaribisha ili uweze kutufungulia rasmi, lakini pia pamoja na kutoa fursa kwa wenzetu ambao wako hapa pia tuweze kuwasikia nini ambacho wanacho na sisi nini ambacho tunacho, na mwisho tufike katika kujenga. Karibu sana.
Vurugu unazisikiliza huko, anasema yamezidi 50, majitu makubwa yamevaa miwani na matisheti hivi, yanatupa kila kitu hapa kwangu, wanatoa kila kitu, wanafanya hivi, wanafanya hivi, na unazisikia zile vurugu na yale kushambuliana kwa maneno na vitu na vingine, nyundo zinapigwa mpaka nikasema ni kitu gani hicho huku tena? Mara nasikia simu zinatoka maeneo mbalimbali, kuna vita inaendelea hapa Kinondoni, maeneo ya Magomeni hapa. Nikasema ni jambo gani hilo tena? Lakini kuna maeneo hapa ya nafikiri Mikocheni pale iliyopo Mayfair. Mayfair hapa kwa nyuma pale kuna wanaita sijui Village Villa sijui ni nini pale, kuna apartment ziko nyingi nyingi pale, na hivyo hivyo tukasikia mida ya saa 8 hivi ya mchana kuna vurugu huko kubwa, na unajua siku hizi social media zinavyotembea kwa kasi, dakika 20 ni nyingi, taarifa imeshazunguka ulimwengu mzima. Kuna shida ziko huko, kuna kuvunja, kuna wananchi wa mataifa mengine wanaondolewa kwa nguvu, imekuwa kuwaje? Naibu balozi anakimbia kwenda pale, mko wapi? Ni shida, ni vurugu. Nyingine ni hii ya juzi pale Kinondoni, pale Kinondoni shamba karibu tu na BAKWATA, kata ya Nanasifu. Tupo tunaendelea na shughuli kule kwenye Ardhi Clinic, tunarushiwa huko, tunasikia risasi zinavyopigwa huko. Tukasema jamani, sasa imekuwa ni vita, tuko pale tunapambana na M23 au ni kitu gani hicho? Kwa hiyo kuna changamoto ambayo tuko nayo ambayo inahatarisha utulivu na amani kwenye wilaya yetu, inawasumbua wengi, na hatuwezi tukakaa chini kama viongozi wote wa makampuni na serikali kwa ujumla na taasisi zake kama jeshi la polisi, tukasema hatuoni hizo shida ambazo zipo kwenye utendaji kazi, kwenye malalamiko ya wananchi, itakuwa ni kujidanganya. Kwa hiyo tukasema tuitane hapa leo tujaribu tujenge uelewa pamoja, ikiwa ni pamoja na kufahamiana, kwa sababu najua hapa wengine tumekutana kutana tu kwenye kazi hapa, kama ndugu yangu pale wa Green Light na wengine, lakini kukutana kwenye kikao kama hiki nadhani leo ni siku ya kwanza. Kwa hiyo mimi niwashukuru wote kwa kuja, kwa sababu tukitoka hapa tunaenda kutengeneza uelewa wa aina moja juu ya taratibu za kisheria, juu ya misingi ya kazi hizo, juu ya utekelezaji wa majukumu yetu kwa urahisi, na yale tutakayokuwa tumekubaliana hapa, mimi nitakuwa sehemu ya kuyatekeleza.
Yale ambayo tutaona haya hapana, mimi sitakuwa sehemu ya kuyatekeleza hata kidogo. Siwezi kuwa kikwazo kwenye jambo ambalo lipo kwa mujibu wa sheria, lipo linatakiwa litekelezwe. Siwezi kuleta utovu wa nidhamu kwenye mihimili mingine, mahakama, au kukwamisha kampuni fulani hivi ambayo ipo kwa mujibu wa sheria na tunaitambua, lipo katika wilaya hii ya Kinondoni, alafu mimi niseme tu pengine ni umwamba tu mkuu wa wilaya, hapa haiwezekani. Sitakuwa wa namna hiyo. Kwetuko hapa natamani tutengeneze database ya kwetu ya makampuni yote, tena haswa yale yanayofanya kazi hapa Kinondoni, sio ya nchi mzima 360, yale yapo ya kitaifa. Tuna viongozi wetu wakubwa kule ambao ndio wanatakiwa wayajue haya yote. Tunaweza tukayajua, lakini ni vizuri yale yanayofanya kazi katika wilaya hii ya Kinondoni tuyajue yote, ofisi zake zilipo, viongozi wake ni akina nani. Na kikao hiki wala hakitakuwa cha mwisho, ni cha kwanza kati ya vingine vingi ambavyo tutazidi kuzungumza changamoto zetu ili tujue tuwe bora zaidi. Lakini pia kupitia kikao hiki tutaendelea kuimarisha mahusiano na mawasiliano kati yetu, kwa sababu ukishajua huyu ni Mwamvua, huyu ni Kitundu, yule ni fulani wa kampuni hiyo, si hata mawasiliano yanakuwa ni rahisi, yao yale ambayo ni formally ya barua na nini, lakini hata kwa simu, ukiona simu huyu ni fulani. Kwa hiyo tunataka tuimarishe mahusiano na mawasiliano kati ya private sector, ninyi wenzetu mnaofanya kazi za udalali na unadishaji na serikali katika wilaya hii ya Kinondoni, ili ufanye kazi zako vizuri, ili tusilaumiane, kwa sababu tumesikiliza hapa na wengi pengine mna hiyo notion, wakuu wa wilaya wanakwamisha vibali, wanadharau mahakama. Kuna wengine wameshawahi kutuandikia hapa, zimeenda kule kwa mahakama. Mimi hatuwezi tukawa watu tusiojitambua kiasi hicho kudharau mahakama. Mimi sijui umuhimu wa mahakama jamani. Si tunajua wakuu wa wilaya tuna muhimili mwingine wa nchi unaitwa mahakama. Kazi yake yeye ni kutafsiri sheria na kutoa tuzo kwa yule ambao mahakama imeona huyu anayefaa. Ni wajibu wetu. Lakini lazima tukubaliane kwenye utekelezaji wetu wa majukumu. Tuna administrative issues, mambo ya kiutawala ambayo hayo yakifanyika, jambo hilo la kufanya mnada, sijui la eviction, sijui la kufanyaje, litaenda vizuri. Na wala sio kukwamisha, ni kutaka kujenga uelewa, ni kutaka kuona jambo hili linaenda vizuri. Maana wakati mwingine, niwape tu mfano mdogo hapa. Tena nilikutana nayo juzi tu, na hii wanaitumia sana wale matapeli wa ardhi katika hapa wilaya yetu ya Kinondoni, wanaitumia sana. Na jana nimemwambia Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, yaani unakuta kuna kipande cha ardhi hapo cha Joseph kiko pale, alafu anatokea hapa mtu mwingine anaitwa Mtambule ambaye ni mvamizi, anamtengeneza mvamizi mwingine anaitwa Jacob pengine. Sasa Mtambule anatoka anatengeneza mgogoro na mvamizi mwenzake, alafu anachukua mgogoro wanaenda wanaumaliza kule kwa mahakama. Lakini kimsingi ukifuatilia, mwenye haki na pengine hajashughulishwa hata kidogo, na pengine hajatafutwa, hajaingizwa hata kwenye hiyo kesi, yeye yuko pale na hati yake na nini.
Ametulia na anaendelea kuishi na hana hata taarifa, lakini kuna miamba miwili huko. Kwa ujanja ujanja wanatengeneza hiyo kesi, inaenda kule inaisha, alafu wanasema sasa tumemaliza, twende tukafanya eviction kwa yule mwenye ardhi aliyoko pale. Zipo tena hizo zipo nyingi kwenye maeneo yetu hapa. Sasa sisi kama viongozi jukumu letu ni nini kwenye eneo kama hili? Kwa sababu unajua kabisa hii eviction itaenda kufanyika hapa, lazima inaenda kutengeneza mgogoro mwingine. Unamuuliza kamishna wa ardhi, kamishna, hebu tuambie hapa kuna eviction inaenda kutekelezwa, kuna hukumu hii imekuja, ni hukumu halali, japokuwa zipo zingine ni kama ambavyo amezungumza RPC, sijui ndio yale makampuni yasiyoeleweka. Tena ukizisikiliza hizo ndo zile zinakimbia kwa spidi ya light. Yaani anakuja hapo anakusimamia hapa hapa, toa kibali kwa sababu hii jambo ni la haraka sana, yani la muda mrefu. Mwambie ngoja tuulize kule kwa wenzetu wa mahakama, msajili sijui nani atusaidie. Hivi hii kesi kweli ilikuwepo? Hii oda kweli ilikuwepo? Anakupeleka kwenye muhuri pale. Unaona muhuri huo iko vizuri hiyo haraka haraka hiyo. Ukienda ukimwambia subiri twende kesho kutwa tukajiridhisha na leo ni Ijumaa, hataki. Na akiona unakomaa sana anapotea jumla hivi. Au ukiona ameondoka hapa haraka haraka, ujue tayari anaenda kumuondoa mtu kule. Zipo za namna hiyo. Lakini kwa mfano kwa mazingira kama haya, kama kiongozi, kuna hiyo oda imetolewa ya kimahakama, lakini unaenda kama mtawala, unaangalia pale kwa kamishna wa ardhi, hebu tuambie hapa kimsingi kabisa kabisa, huyu hajauzishwa, hivi kipande hichi kikoje? Kamishna anasema wanaitwa ni Elmis, Elmis hii hapa, mwenye hati hii hapa, na hapajai kuwa na mgogoro, huyu ametokea wapi? Ndio unaenda unastukia, tunaenda tunabomoa, tunaenda tunafanyaje, tunafanyaje, kwa sababu tunataka jambo liende smooth, liende vizuri, haki kweli itolewe kwa yule ambaye anastahili kupata hiyo haki. Kwa hiyo kupitia kikao hiki mimi niwaombe sana tena, ninyi mtusaidie kwanza wenyewe kuzungumza na kukemeana kama taasisi, Court Brokers na wenzetu wa auctioneers, tuwe wakali kwa members ambao wanaenda kinyume cha taratibu, kinyume cha sheria, kinyume cha misingi. Kuna sehemu nyingine wala hata huhitaji mabouncer, wala huhitaji. Na nilikuwa nauliza hivi mabouncer wameundwa kwa sheria gani? Hata sijaipata bado. Hivi wanapata mafunzo kutoka wapi hao mabouncer? Yaani nitaomba leo hapa wenzetu mtusaidie upatikanaji wa mabouncer, kama wana mafunzo yoyote, kama walikuwa vetted, kwa sababu tumepata hiyo shida pia. Eviction zingine zinaenda kutolewa, yani hazitoi hata sekunde ya mtu kujiandaa. Mtendaji wa kata hajui, mtendaji wa mtaa hajui, majirani hawajui. Yaani unashtukia tu wameshaingia kama watu wanabisha hodi, alafu mara moja watu kama 20 hivi wanaingia huko ndani. Wakiingia huko ni kutupa, kutupa, kutupa na vingine vinachukuliwa. Ndio maana tunasikia vingine valuables, simu, computers, hasa zile kompyuta mpakato, jewels vinapotea.
Awali ya yote, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi ya kuwa hapa kwa ajili ya kukutana na wajumbe wa kundi hili muhimu. Kwanza kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti wangu, Mheshimiwa DC na Mheshimiwa Dasi kwa kuona umuhimu wa kuwa Na kikao hiki leo. Nimesikiliza kwa makini hotuba ambazo zimetolewa na viongozi wa TACA, lakini nikakumbuka pia kwamba mpaka haya yanasomwa na kusemwa leo ni kwa sababu ya hekima na mtazamo wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Changamoto zilizosemwa na mafanikio, lakini hasa changamoto ndizo ambazo zilifanya Mheshimiwa Mwenyekiti aitishe kikao hiki ili tukutane. Kama mambo yangekuwa yanaenda vizuri bila hizi changamoto, pengine angekuja kukumbuka kukiitisha baadaye sana, lakini changamoto zilizosemwa pale ndizo zilizopelekea namba moja. Lakini ndugu wajumbe, tukumbuke kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Masuala yote yanayohusu maisha ya watu na mali zao yako kwake. Amepewa jukumu la kuhakikisha kwamba wilaya ya Kinondoni pamoja na mambo mengine kujikita na shughuli za maendeleo, lakini ajenda namba moja, amani na utulivu katika wilaya ya Kinondoni. Sasa katika kutekeleza majukumu ambayo yamepelekea kwa baadhi ya wanadishaji wakati wa kutekeleza majukumu yao kuvunja amani, kutekeleza majukumu kwa kuvunja kanuni na taratibu kama ambazo tumesikia hapo kwenye sheria, kama ambavyo tumesikia kwenye miongozo, pale ambapo mambo hayakwenda vizuri, watu wakavunjiana amani, katumika silaha za moto, ikatumika uporaji na mambo mengine yote yanayokwenda na uvunjifu wa amani, ndio vitu ambavyo vilimfanya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aone sababu ya sisi kukutana hapa ili tujadili kwa kina kuona hizi changamoto, lakini na hakika atatoa maelekezo namna ambavyo tunatakiwa tuenende. Kuna changamoto pale nimesikia hasa vishoka na matapeli wanaofanya kazi bila leseni au vibali, lakini changamoto nyingine nikasikia matamshi ya kisiasa yanayolenga kuwabeba wadaiwa. Lakini mimi kwangu hii sio sababu ninayoiona kwa hayo ambayo nimetoa ya utangulizi. Kinachomwalika Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwenye hili ni pale ambapo atauliza vyombo vyake vinavyomsaidia katika kusimamia ulinzi na usalama panapokuwa pametokea tukio la uvunjifu wa amani wakati wa kutekeleza haya majukumu. Mambo yasipokwenda vizuri, ataulizwa yeye ama ataulizwa kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi Kinondoni, ama ataulizwa kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, ama ataulizwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Sasa basi, kwa sababu hiki ni kikao, tupo wajumbe wengi kutoka makundi mbalimbali, tutapata fursa ya kusikia, na ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi niliona ni busara pia, na kama ulivyoelekeza ma-OCD wawepo, kwa sababu maelekezo yanapotoka labda mahakamani, jeshi la polisi kusimamia ulinzi wakati wa kutekeleza majukumu ya hawa court brokers, mara nyingi tunawashirikisha ma-OCD, tunawapelekea maelekezo na nyaraka ama na kopi za hizo barua kwa ajili ya kutekeleza kama ambavyo mahakama imeelekeza, ama kuwa na taarifa kwamba kuna zoezi la kumwondosha mtu ama kufanya unadishaji litafanyika mahali fulani. Kwa hiyo pale itakapobidi kulinda ama kuleta amani, basi jeshi la polisi tuhusike kama ambavyo ni jukumu letu kufanya hivyo. Sasa ma-OCD wapo na wajumbe wengine, tutapata nafasi ya kusikia mengi, na wakati huo utakapofika, basi na sisi kama jeshi tutakuwa na nafasi ya kuchangia zile changamoto ambazo huwa tunaziona Ama ambazo tunakutana nazo, ambazo pia tuliona tukikutana hapa basi mambo yatakwenda vizuri.
Lakini baadaye nampa notisi yangu mimi kama mwenye nyumba, toka. Hataki. Maana yake anataka aniingize gharama ende mahakamani ili kumtoa. Sasa hapo nitafuta tafsiri ya sheria inasemaje. Lakini eviction nyingine ni ile ambayo mtu amekwishaenda mahakamani, lakini mshinda tuzo akawa ameshinda, hakwenda kuomba oda ya kumuevict ule mteja. Sasa maana yake kama ni mshinda tuzo, sisi huwa tunatumiaga muda mwingine dokumenti zao zile zile za mahakama, kwa sababu unajua ndio mmiliki, kujiridhisha uko na kesi alishinda, basi nafuata taratibu zangu zile zile tena vile vile. Lakini mwisho si kwa kumfyatua kwa ugomvi, lazima niende sehemu zinazohusika zote. Na ya tatu ndio hiyo ambayo ni lazima oda ya mahakama, mshinda tuzo kashinda, lakini vile vile akakazia hukumu ili kupata oda ya kwenda kumuevict yule. Kwa hiyo mahakama yenyewe ndio inakwenda kumchagua dalali aliyesajiliwa pale mahakamani, iwe ikiwa ni baraza la ardhi, ikiwa kama ni high court, ikiwa kama ni baraza la, ikiwa kama ni mahakama ya biashara, popote pale, lakini ndio inatoa amri ya kwenda kumtoa, inapanga na dalali wa kumpatia. Sasa hizo vile vile lazima wanazingatia kufuata sheria, kwa sababu eviction huwa ni kama vita. Yaani kwa sababu anataka kutolewa hakubali kutoka. Yaani hata kama ni mahakama hakubali kutoka kirahisi. Kwa hiyo tunatakiwa tuzingatie, tutumie akili nyingi sana ili kuweza kusimama bila kuvunja sheria kwenye misingi ya kazi zetu. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa uchache na kwa upande wangu changamoto ni nyingi ambazo haziwezi kuisha muda huu, lakini nikushukuru sana kuwa mkuu wa wilaya wa kwanza katika mkoa wa Dar es Salaam kwa kuitisha kikao cha pamoja cha madalali Tanzania kuzungumza nao kwenye wilaya yako. Hilo mimi nakupongeza sana, tunakupongeza kwa ujumla wetu. Ni mkuu wa wilaya wa kwanza kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Hongera sana. Tunaamini kwa maneno ambayo umeyasema, tukishirikiana na kushikamana, basi ninaamini hapatakuwa na uvunjifu wa amani. Watu watafata, watazingatia na watatii sheria pasi na shuruti, bila kumuumiza mtu mwingine, kwa sababu kuvunja sheria bila utaratibu ni makosa. Kwa hiyo tuepuke sana jinai katika kutekeleza majukumu yetu ili kuondolea jeshi la polisi usumbufu. Na kipekee pia niwapongeze jeshi la polisi kwa kweli, mmekuwa bega kwa bega na sisi. Binafsi kwenye kampuni yangu sijawahi kukumbana na machangamoto ninapokwenda polisi. Polisi hawana shida kabisa, wao wanataka sheria ufate ili wakasimamie au kutoa msaada pale penye changamoto. Hawakosi wenye changamoto ndani yao, lakini ni wachache. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Ni nia ya dhati ya kutaka mambo haya yote yaende sawa. Kwa mimi ninavyofahamu, hakuna dalali au court broker hata mmoja ambaye ana nia ya kufanya vurugu au kwa maana ya jeshi la polisi kumzuia mtu. Changamoto kubwa ninayoiona mimi ni tunasema hakuna ile consensus ad idem, yani hakuna meeting of the mind kwenye jambo moja linalofanyika, na nadhani ndio kitu cha msingi ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anataka tunapokaa sisi kama auctioneers, sisi kama court broker na ofisi ya mkuu wa wilaya na polisi kama wasimamizi wa ulinzi na usalama katika wilaya yetu. Changamoto kubwa ni tafsiri ya kazi tunazofanya. Sisi kama makoti broker na auctioneer, kazi tunazofanya ni za kisheria. Hakuna mtu anayefanya kazi kwa mtazamo wake yeye au labda kwa utaratibu fulani, ni utaratibu wa sheria. Lakini changamoto ni kwamba sheria ipi tunaitumia, taratibu zipi zinapaswa kufuatwa. Sasa kati yako wewe auctioneer na yule ambaye umekwenda Asimamie au akuelekeze au mtu wa usalama, kunakuwa na interpretation mbili tofauti, na hapo ndipo inakuwa pengine chanzo cha mgogoro au delay. Sasa unapokutana na auctioneer au court broker asiyekuwa na busara, inafika mahali anaanza kutupa maneno, ofisi ya mkuu wa wilaya wamenizuia, au kamanda wa polisi amenikosea. Lakini nadhani kwa kikao hiki cha leo tutakuwa na resolution moja ambayo sisi wote tunapaswa kufuata sheria, lakini pia wao kama watawala basi waweze kutupa ushirikiano pale kweli tunapokuwa tumefuata sheria, lakini pia sisi kwa pamoja tuweze kusimama kidete kwa mtu yeyote ambaye atakwenda kinyume bila kufuata sheria na taratibu katika utendaji wa kazi yetu, kwa sababu atakuwa anatuchafua sote, lakini pia atakuwa anavunja amani katika wilaya yetu ya Kinondoni.